Mfupi wa maandishi kufuatia kile ambacho watakizungumza. Kama ni mikakati fulani unaweza kuongezea hapo, ni nini kifanyike ili kupunguza swala zima la wingi wa wanafunzi kufeli ama kushuka daraja, lakini pia mikakati gani tunaweza kuifanyia kazi na ikaweza kuleta matokeo chanya. Nikutakia heri wewe uliyezaliwa siku na mwezi kama wa leo. Christian Bella akiwa anakuambia happy birthday to you. Happy birthday to you akiwa anakuambia Christian Bella. Msikilizaji wa Radio Habari Njema 87.5, wageni wetu tayari wamekwisha kufika mezani. Moja kwa moja tuweze kuungana naye Laurent Msonga kutujuza kile ambacho wameweza kutuandalia na wageni wetu akiwa studio namba 2. Laurent Msonga,
Naam, Sara na Varana nakupata.
asante, karibu pamoja na wageni, mtuendelee kutujuza kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya wasikilizaji wetu kwa siku hii ya leo.
Asante sana msikilizaji wa 87.5 FM, kama tulivyokujuza hapo mwanzo kwamba leo tutakuwa na wageni, tutaongelea kuhusiana na swala zima la elimu, na kwa siku ya leo tutaongelea kuhusiana na TATHMINI ya idara ya elimu Jimbo Katoliki la Mbulu. Tunao wageni ambao wameweza kufika leo. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza kuyajadili kwa siku ya leo, lakini pia tunaye mratibu wa mambo yote haya yanayohusiana na elimu ndani ya Jimbo Katoliki la Mbulu, na kwa muda huu sasa tungeanza utambulisho. Padri Yuda Gare, karibu.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kukaribishwa Radio Habari Njema.
Asante sana, naamini kabisa yako mengi sana ya kuweza kuendelea. Mgeni wangu wa pili, karibu kwa utambulisho.
Asante sana, ninaitwa Hosea Laja, ni mkuu wa chuo cha ufundi Nangwa kilichoko Katiso.
Msikilizaji wa 87.5 FM, naamini kabisa umeweza kutambua na kujua ni wakina nani ambao wapo hapa studio. Mengi zaidi watayaongea, na nikurudishe kwa Sara na Varana aweze kututajia nambari yetu kwa ajili ya kutuma ujumbe wako mfupi ukiwa na swali, lakini pia na nambari ya kuweza kupiga simu kwa kuuliza swali lako moja kwa moja. Kwako Sara na Varana.
Msikilizaji, namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia kile ambacho utasikiliza kutoka kwa wadau wa elimu Jimbo Katoliki la Mbulu ni 0695534717. Namba hiyo ni ya ujumbe mfupi, lakini kupiga simu 0695543717 ama 0742120547. Kama kuna mikakati, kuna jambo la kufanya ili kuzuia kuongeza ufaulu zaidi, unaweza kutuma ujumbe mfupi hapo msikilizaji, na ujumbe wako tutaendelea kuusoma. Laurent Msonga.
Asante sana Sara na Varana. Nawe msikilizaji, basi tuongozane kwa moja kwa moja kuweza kupata yale ambayo wadau wetu wameweza kuandalia kwa siku hii ya leo, tukianza na Padri Yuda Gare. Tumeshuhudia matokeo ya darasa la saba yametangazwa na tayari wanafunzi wapo shuleni, lakini pia tumeshuhudia matokeo ya kidato cha nne yametangazwa na moja kwa moja wazazi wapo ambao wanafanya mikakati kwa ajili ya kufanya maandalizi ya watoto wao kwenda kuanza kidato cha tano, lakini wengine kwenda vyuo vya kati. Naamini unayo mengi sana utatuangazia kuhusiana na ufaulu, udahili, lakini pia na maendeleo kwa ujumla. Padri Yuda Gare, karibu sasa, uwanjani wako.
Asante sana mtangazaji, nadhani unaitwa Msonga. Nashukuru kwa kama nilivyosema, nashukuru kukaribishwa RHN, Radio Habari Njema, na leo ni mara yangu ya tatu, na kama sikosei, mara ya tatu ya nne kuja kwenye redio hii kwa ajili ya kuelezea habari zinazohusu masuala ya elimu. Sasa leo tumekuja kwa mambo mawili. Moja yatahusu mafanikio yetu ya shule zetu za sekondari, lakini la pili tutaelezea pamoja na Mwalimu Hosea kama alivyojitambulisha, mkuu wa chuo cha Nangwa, kuhusu habari za vyuo vya ufundi vya Jimbo Katoliki la Mbulu. Hasa kwa kuanza, ni labda nipe uwanja sasa nielezee. Kama unavyokumbuka mwaka 2022 Baba Askofu alifanya mageuzi kidogo kwenye idara ya elimu, mageuzi ambayo yalihusu shule zetu, na mambo makubwa manne yalilengwa.
ambayo yalikuwa ni changamoto kubwa sana. Jambo la kwanza lilikuwa linahusu udahili wa wanafunzi, kwamba idadi ya wanafunzi zilishuka kutoka shule zetu. Shule karibu zote idadi ya wanafunzi ilishuka. Hapo jirani zetu Imboru form 1 ilifikia mpaka wanakuwa 11. Hali ilikuwa mbaya sana kwamba sasa tunaenda kuporomoka kielimu. Kule Endarofta ilibaki kwenye 100 au 99. Pale Madunga ilishuka pia kwenye idadi hiyo hiyo. Kwa hiyo kuhusu udahili, Baba Askofu alisisitiza kwamba ifanyike juhudi ya juu na chini. Basi udahili umefanyika vizuri. Nitaelezea sasa idadi ya wanafunzi, lakini la pili lilikuwa ni kuhusu ufaulu wa taaluma shuleni. Wakati ule pia ufaulu ulishuka kutoka katika shule zetu kwa sababu mbalimbali. Division 1 wachache, 2 wachache, pia 3 na 4. Kwa hiyo tulikuwa tunafanana kidogo na shule za kawaida. Lakini la tatu lilikuwa ni swala la management, uongozi wa shule zetu. Shule zilikuwa uongozi wa shule zote tulizipitia, na Baba Askofu alifanya mageuzi na kuwaondoa baadhi ya wakuu wa shule na kuwaweka wengine wapya kabisa. Kwa mfano hapa Imboru amewekwa sister ambaye ni mpya. Pale Endarofta sister wetu amefanya kazi kubwa sana, nitaielezea baadaye. Na kule Madunga masista wale waabudu wa Ekaristi wamefanya vizuri sana katika ufaulu. Na jambo la mwisho lilikuwa kuhusu nidhamu. Kwa hiyo haya mambo manne makubwa: ufaulu, udahili, nidhamu na uongozi au management. Kwa hiyo kuhusu nidhamu pia, nidhamu ya shule zetu sasa unaridhisha. Nadhani jamii inatuambia, sio sisi tunaongea. Watu wanaozunguka shule zetu wanatuambia kwamba walau shule zenu sasa zimekuwa bora, zimekuwa nzuri. Kwa hiyo mtangazaji, naomba sasa nianze moja kwa moja kwenye udahili au idadi ya wanafunzi. Hivi tunavyoongea leo mwaka 2022, idadi ya wanafunzi pale Madunga ilikuwa ni kwenye 99, lakini leo tunavyoongea ni 248 shule ya wasichana Madunga, na wamefanya vizuri sana katika mitihani yao. Baadaye nitakuja kuelezea wakati wanaelezea taaluma au ufaulu. Wakati Imboru tunafanya mageuzi, Baba Askofu anafanya mageuzi haya, walikuwepo wanafunzi Imboru sekondari 206, yani pamoja na form 6 ambao walikuwa wanamalizia, ingebaki kwenye 100 na kitu. Lakini leo tunavyoongea imefika wanafunzi 400 na hali ya shule imetulia, wanafunzi wanapata taaluma nzuri, wanasimamiwa vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko kwenye 400 na miundombinu yetu inatosha kuwaweka kwa sasa. Leo hii shule ya sekondari ya Endarofta ambayo ilikuwa inaongozwa na wale mabrothers wa Shims wale wa Iringa kama mnavyokumbuka, walikuwa na wanafunzi 120, 120 kwa muda mrefu sana. Lakini leo uwepo wa sister umeweza kufanya mageuzi. Form 1 107, form 2 86, form 3 59, form 4 49. Hii idadi inakwenda kwenye 300. Kwa hiyo shule zetu sasa zimeanza kupata, wazazi wanatuelewa kwamba ni shule ambazo zinatoa malezi. Ukienda sekondari kule Anagamazo, sasa Anagamazo siwezi kuelezea kwa sababu ilishajitangaza siku nyingi na ilishakuwa na utaratibu wake. Wanafunzi walio pale sasa hivi ni 688 wanaosoma form 1 hadi 6. 6 ni wachache, wako 12 kwa 26 form 5, lakini wale wengine wote ni wale ndio wanajaza idadi. Kwa mfano form 1 wako 167, form 2 190, form 3 182, form 4 111. Kwa hiyo unaona idadi inakwenda kwenye 100 100. Alafu ukienda Singe sekondari leo hii form 1 wako 70, form 2 wako 69, form 3 wako 47, form 4 wako 75, form 5 na 6 wako 43, form 5 6 wako 37. Sasa hii ni idadi za sekondari zilizo Zile za pembeni, ukiacha Sanu Seminari na Sanu Technical ambayo idadi yao baadaye nitaielezea. Kwa hiyo hii unaona namba ya wanafunzi ilivyopanda. Kuna mfumuko mkubwa wa idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo imani ya wazazi imekuwa kubwa kwetu, na sasa tuko tuna jukumu sasa la kutoa kile ambacho wazazi wanakitegemea kutoka shule zetu. Sasa mtangazaji, hiyo ndio ambayo ningeweza kuelezea kuhusu udahili, kwamba udahili umepanda. Na udahili ukishapanda sasa tunaenda kwenye taaluma. Sasa kwenye taaluma wanafunzi mwaka huu uliopita wa 2025, nizungumzie 2025, kidato cha nne, kwa wanafunzi wetu wa shule zetu zote 7 walikuwa 346. Kidato cha nne wanafunzi 346. Kati ya hao hiyo ni sawa na asilimia 69. Kwa hiyo ni asilimia 69 ya wanafunzi wamepata division ya kwanza, division 1 ni wanafunzi 215 ambao wamepata division 1 au ule ufaulu wa juu division 1. Wanafunzi 91 ndio wanapata 2. Wanafunzi 25 wanapata 3 na wanafunzi 18 wanapata 16 wanapata division 4. Kwa hiyo unaona kwenye 346 karibu 200 na kitu, 215 wanapata division 1. Maana yake nini? Maana yake inatuambia kwamba shule zetu sasa zinafaulisha vizuri sana. Hizi 90 ya division 2 pia ni ufaulu wa kujivunia. Lakini unaona kabisa 3 imebaki 25 katika 300 na 4 inakuwa 10 na kitu kidogo. Kwa hiyo maana yake kwamba tumeanza kufaulisha vizuri sana. Lakini kwa hiyo ni kidato cha 4 cha 2025. Kwa hiyo tunasema kwamba wazazi hayo ndio ambayo tuliwaahidi wakati ule tunafanya mageuzi 2022. Huu ni mwaka wa tatu sasa, huu ambao tunatoa matokeo haya. Miaka mitatu mageuzi yetu yamekuwa makubwa. Inawezekana ukaenda kwenye mitandao ukaona bwana shule fulani kama Sanu Technical kidogo kuna kuanguka au Imboru kuna kuanguka. Wazazi ni waahidi kwamba hao niliwaeleza mwaka jana kwamba hao ambao sasa wanamalizika malizika ni wale tuliowakuta shuleni. Kuanzia 2026 matokeo ya kidato cha kwanza kwa shule zote yatakuwa ni yale ambayo yameanza na mageuzi yetu. Kwa hiyo division 1. Kwa mfano Sanu Seminari wameondoa kabisa division 2, wameondoa 3, wameondoa 4, wameondoa 0, wamebaki na 1. Sasa Endarofta na wenyewe wana struggle kupata ufaulu wa namna hiyo. Sister wa Madunga kama ulivyoona matokeo yake ya kidato cha 4, labda nikielezea kidato cha 4, matokeo ya kidato cha 4 kwa Madunga Sekondari division 1 33, division 2 7. Hamna 3, hamna 4, hamna 0. Haya, ukienda kwa mfano Endarofta division 1 18, division 2 15, hakuna 3, hakuna 4, hakuna 0. Ukienda kwa mfano Imboru kidogo ndio changamoto, ni wale ambao walikuwa wachache sana tuliokuta ndio wamemalizika sasa. Division 1 5, lakini hawana 0, wana 2 13 na 3 2. Ukienda Sanu Seminari ni wale 40 na wote ni division 1. Sasa wana struggle kupata kitu wanachoita single digit. Sio tena 12.11, wanataka ziwe 7, 8, 9 basi. Hawa hatuwawezi, wako juu sana. Ufaulu wengine ni wa Ana Gamazo, pia wanafunzi 58 division 1, 33 division 2, division 3 ni watano, hamna tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo shule zetu sasa zimeanza kupata soko kubwa la wanafunzi na walimu wetu, pamoja kwamba wanachukuliwa na serikali hapa na pale, lakini ufaulu umekuwa mkubwa sana, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo napenda kusema kwamba nihitimishe kwa kusema haya ndio yale ambayo tuliyadhamiria kuyatenda Miaka hii mitatu, na sasa tunaenda kwenye mwaka wa 4, tutakuwa na mikakati zaidi ya hii. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Asante sana Padre Yuda Gahale. Na wewe msikilizaji unayotufuatilia kupitia masafa ya 87.5 FM, naamini kabisa Padre ameweza kuelezea malengo yaliyowekwa, mikakati iliyowekwa na yote imeenda katika mafanikio. Hivyo sasa tunakuachia wewe kazi mzazi uliye na mtoto nyumbani wa kuweza kuangalia shule padri ameweza kuzitaja hapa, na wewe sasa unaweza kuchukua hatua. Bado tuko mwezi huu, ni mwezi wa pili, naamini kabisa padri bado kuna nafasi zipo.
Nafasi za kuhamia bado zipo, lakini kwa kweli tunafanya mchujo mkubwa.
Ndio.
Mchujo mkubwa kabisa. Unaweza kuhamia kidato cha kwanza kutoka shule fulani, tutakupima, watakufanyia interview ya kutosha. Ukihamia kutoka shule nyingine watakupima, kama unakidhi vile viwango basi watakuchukua. Tunapokea wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Basi lakini kwenye hilo kidogo niongeze. Unaona kidato cha 4 matokeo ya serikali yametoka NECTA, matokeo ya serikali yameshatoka. Sasa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 wako nyumbani wanasubiri kwenda kitakachotokea ni nini? Wanasubiri kitakachotokea ni nini? Ningewaomba shule ambazo zinafaulisha katika mkoa wetu wa Manyara wa kidato cha 5 na 6 ni shule ya sekondari Imboru na shule ya sekondari Singe. Tuna A-level katika shule hizo pamoja na shule ya sekondari ya Anagamazo ambayo iko mkoa wa Arusha kule Karatu, Mangola chini. Lakini shule zetu zinafaulisha vizuri sana kwa wale waliomaliza kidato cha 4. Lakini niliongezee pia labda baadaye Mwalimu Hosea atakuja kueleza kwenye eneo lake hao wengine kuelekea vyuo vya ufundi. Asante sana.
Asante sana Padre Yuda Gahale, naamini ni mengi sana umeweza kuongea, lakini kwa undani zaidi naamini msikilizaji unayetufuatilia kupitia masafa ya 87.5 FM nawe umeendelea, lakini pia naamini kabisa utakuwa shahidi, sio kwamba hiki ambacho amekizungumza Padre Yuda Gahale labda ni kitu cha kwamba kinatoka tu akijaingia katika uhalisia wake. Naamini kabisa kipo uhalisia wake. Yawezekana kama huna mwanafunzi ambaye anasoma katika hizi shule, lakini basi jirani yako yupo anayesoma katika hizi shule, basi anaweza kuwa shahidi. Moja kwa moja sasa tukiwa tunaelekea matokeo ya kidato cha 4 yametoka. Wapo ambao wana alama zao za kuwapeleka kidato cha 5, lakini wapo wengine ambao alama zao sio za kuwapeleka kidato cha 5, lakini sio kwamba iwe kwamba ndo mwisho wa maisha yao katika elimu. Tunaye hapa mwalimu ambaye anakuja kutuelezea kuhusiana na vyuo vya ufundi. Mwalimu, karibu.
Asante sana mtangazaji, nilijitambulisha kwamba naitwa Hosea Laja, ni mkuu wa chuo cha ufundi Nangwa ambacho kinamilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Mbulu, na hapa nimekuja pia kwa ajili ya kuzungumzia sehemu ya ufundi kwa maana ya vyuo ambavyo vinatoa kozi za ufundi katika jimbo letu la Mbulu. Katika jimbo la Mbulu kwa sasa tuna vyuo vinne ambavyo vinatoa kozi za ufundi, ambaye ni Nangwa VTC ambacho kiko Katesh, na chuo cha St. Joseph Dareda ambacho na iko wilaya ya Babati. Tuna chuo cha Udrei ambacho kipo Karatu, na Sanu Technical yenyewe inafanya ufundi na sekondari, ni technical ya sekondari. Kwa hivyo ndio vyuo ambavyo vinatoa kozi za ufundi katika jimbo letu la Mbulu. Kwa jinsi ambavyo mifumo yetu ya vyuo vya ufundi ilivyo, vyuo vya ufundi viko katika usajili wa NACTVET na vinapokea wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 kwa programu zote ambazo tunazitoa, lakini kuna baadhi ya program pia ambazo zinapokea hata wale ambao hawajamaliza kidato cha 4, walio drop sekondari au walioisha shule ya msingi. Na kwa shule zetu hizi, kwa vyuo vyetu hivyo vilivyoko kwenye jimbo letu, vyote hivyo vina sifa hizo za kupokea wanafunzi kwa kuzingatia sifa hizo.
Kwa sasa programu ambazo tunazitoa kwenye vyuo vyetu hivi vya jimbo ni vingi ambavyo karibu kila chuo kinatoa, lakini kozi ambazo tunazitoa kwenye vyuo vya jimbo ni ufundi wa magari, umeme wa magari, umeme wa majumba, ujenzi wa majumba, ufundi wa mabomba, uchomeleaji na uungaji wa vyuma, kozi za ICT, mambo ya mawasiliano, uchoraji wa ramani za majengo, kozi za ushonaji, kozi za utalii, kozi za hotel management, sekretario, kozi za ususi, urembo na mapambo, kozi za udereva na kozi za kompyuta. Kompyuta pale tuna computer application, tuna graphics designing, kuna mambo ya web design, kuna na video production. Katika vyuo vyetu hivyo vinne na hivyo ambavyo mmoja ni technical kwa maana ya secondary, lakini katika vyote hivyo kozi hizo zinapatikana. Kwa hiyo bado tunatoa rai kwa wazazi na wananchi wote kwa ujumla. Baada ya kutokea matokeo ya kidato cha nne yalipotoka, huwa usajili wetu tunaanza Januari, lakini inapotokea matokeo ya form 4 yanapotoka, sababu wengi wanakuwa wengine hawajapata nafasi ya kuendelea au sifa za kuendelea na form 5, huwa tunafungua mlango au dirisha kwa ajili ya kuwaruhusu waweze kuomba kwa muda huo. Kwa hiyo bado kwa kipindi hichi tuna ndani ya mwezi huu wa pili muda bado uko mdogo wa kuweza kuwapokea wale ambao wanatafuta fursa baada ya matokeo kutoka, wanatafuta vijana wao waende wapi. Vyuo vyetu hivi vya jimbo vipo na vinapokea na vinafanya vizuri sana. Kwanza vinasimamiwa kinidhamu, kimaadili na pamoja na ufundi na ujuzi wanaopata, lakini tunawaandaa watu ambao wataendana na soko, lakini pia wawe watu wenye maadili, wenye kumcha Mungu na kusimamia maadili ambayo kanisa pia inasimamia katika nidhamu ya vijana. Kwa hiyo tunatoa rai, tunawakaribisha wazazi waweze kuchukua fursa hii, wasije wakafikiria kwamba nafasi imeisha, na bado tuna nafasi ambazo tunaweza kupokea vijana kwa ajili ya vyuo vyetu hivyo vinne vilivyoko kwenye jimbo letu la Mbulu. Asante sana.
Asante sana mwalimu kwa kuweza kutuelezea zaidi, lakini pia msikilizaji wa 87.5 FM nikukumbushe tu kwamba matangazo haya unayapata kupitia masafa ya 87.5 FM, lakini pia kupitia mbashara Radio Habari Njema YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaingia moja kwa moja YouTube ukatupata mbashara kabisa na ukaendelea kutufuatilia kabisa. Na hapa nipitie ujumbe wako msikilizaji. Huyu anasema kwanza kabisa yeye anampongeza Father Yuda Gare kwa usimamizi mzuri wa sekta ya elimu na shule za jimbo kufanya vizuri katika ufaulu. Wazazi anawashauri kuwapeleka watoto wao shule za jimbo kwa elimu bora na malezi ya kiroho na kimaadili. Anaitwa Eliseus Nima toka Bambe. Asante sana kwa ujumbe wako. Lakini huyu mwingine pia anauliza kwa jimbo hakuna vyuo vya ualimu. Asante sana, utajibiwa hilo swali lako. Lakini pia huyu yeye anasema kwamba amevutiwa sana na shule za jimbo, lakini sana sana shule ya Sanu Seminari, huku akiulizia ada yake. Asante sana. Na huyu anasema tuko pamoja. Yeye anasema anaendelea kusikiliza, swali lake litakuwa mwishoni pale ambapo tutamaliza. Tunarudi moja kwa moja kwa mhusika mkuu Padri Yuda Gare. Kuna baadhi ya maswali pia hapa yameweza kuulizwa, unaweza ukayajibu.
Sawa sawa, na nitashukuru, nashukuru sana kwa maswali hayo. Ni kabla sijajibu swali lake nipokee kidogo swala la vyuo vya ufundi.
Ndio.
Ukiangalia sura ya Tanzania leo, jinsi ambavyo wanafunzi wengi wanamaliza kidato cha nne na wataendelea kuwa wengi, na bahati mbaya sana utoaji wa elimu katika sekondari zetu kidogo haufanani sana. Utakuta shule umepata division 0, Wengine wamepata 4 zaidi ya wanafunzi labda 20 au 30, 40, 50.
Mhm.
Wengine wengi sana wanaweza kuwa wanapata 4.
Ndio.
Sasa wanaweza kawa wasio na tumaini la kuendelea. Kweli serikali yetu inajitahidi kujenga vyuo vya ufundi, lakini haiwezi kuwamaliza. Na watu hawa wanataka siku za usoni kwao ziwe siku njema. Kwa hiyo wanahitaji kujiajiri. Namna ya kujiajiri ni kuingia kwenye chuo cha ufundi ukasomee fani fulani. Kwa mfano mwalimu ameelezea hapo kuchomelea vyuma. Ni vema wakajiunga na vyuo vyetu kujifunza tu hicho. Lakini la pili ni hizi fani za muda mfupi, kwa mfano ususi, yani yote haya, kompyuta, ushoni na kadhalika. Kuna zingine ambazo ziko za muda mfupi, kuna za muda mrefu. Kwa hiyo inamfanya mtoto wako wewe mzazi apate ujuzi, na akipata ujuzi anaingia mtaani. Akiingia mtaani hakosi soko. Pale pale napoishi mimi, kijana aliyemaliza chuo cha ufundi mambo ya umeme, haja yuko mtaani, lakini nikiharibikiwa mimi namwita ananitengenezea, anapata zake hela kidogo, kama 100,000, 200,000. Lakini baadaye anaweza kuanzisha namna ya kujiajiri, akawa mtu ambaye amepewa ajira yake. Lakini pia kwa hiyo kwa hao waliomaliza kidato cha 4 na warai sana, unapoona umepata division ambayo serikali haitakupa posti yoyote, naomba tukutumie fomu ya kujiunga na vyuo vyetu.
Mhm.
Tutasambaza fomu. Mimi sasa nimesema tutasambaza fomu kwenye shule zetu. Ukiona kwamba unapata fomu yetu, wewe njoo. Ada yetu ni rafiki sana. Ada yetu sio kama mmoja ameuliza kuhusu ada ya Sanu Seminari.
Mhm.
Kama mnavyokumbuka ndugu wazazi na wasikilizaji, ada mwaka 2022 Baba Askofu alifanya mageuzi kwenye sekta ya elimu. Tuliweka ada yote kufanana. Tulianza na 1,200,000. Kwa hiyo Sanu Seminari ni 1,200,000, lakini kuna michango ya ndani ambayo wazazi wanakubaliana, inaweza ikafika 1,300,000, 1,350,000 na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo sio kitu kigumu, maadamu shule zote zinacheza kutoka kwenye eneo hilo. Lakini pia shule ambayo kidogo Baba Askofu aliruhusu ikawe na 1,400,000 ni shule ya sekondari ya Madunga. Kwa hiyo wale wazazi wa Madunga 1,400,000. Lakini wazazi wakifika shuleni pia kuna makubaliano wanayafanya namna ya kuboresha walimu, namna ya kuboresha chakula cha wanafunzi. Kwa hiyo wanaongeza kidogo kama 100,000 au 50,000. Kwa hiyo inakuwa na kitu kama hicho. Kuna swali liliulizwa na msikilizaji wetu kuhusu, je, hatuna vyuo vya ualimu?
Mhm.
Sisi hatuna kwa sasa.
Ndio.
Zamani ilikuwepo, lakini hata hivyo namba tu ya usajili tunayo, lakini tumesema kwanza vyuo hivi kwa sasa havilipi sana, havina wateja wengi kwa sababu serikali inachukua watu wengi. Kwa hiyo sisi tulisitisha nadhani mwaka 2022 kama mwaka 2012 kitu kama hicho. Asante sana.
Asante sana, bado tuko hapo hapo. Kuna mwingine pia anaulizia, angeomba kujua ada ya vyuo vya ufundi hususani chuo cha Nangwa. Yeye huyu ni Philemon akiwa pande za Basha, angependa kujua gharama za hicho chuo. Lakini pia huyu anasema tumsifu Yesu Kristo, anashukuru kwa elimu nzuri, ila anataka kujua kwa mfano kama hajabahatika na elimu ya sekondari atapateje nafasi aweze kusoma kozi zaidi ya moja na ada yake inaanzia shilingi ngapi? Anaitwa Nikolaus Emai kutoka Amafala. Kama yeye hajabahatika kupata elimu ya sekondari atawezaje kupata fursa hiyo ya kuweza kupata elimu pia ya ufundi? Naamini kabisa mwanzoni hapo mwalimu ulielezea, lakini pia utaweza kurudia kidogo. Anasema kwamba racheni kwema jamani. Huyu anataka kujua matokeo ya kidato cha pili Madunga Girls. Anadai yeye kwamba hayajatoka, hajasikia. Huyu si mwingine ni Mama Jackson, anapatikana pande za Harea B Mbulu. Asante sana msikilizaji wa 87.5 FM, na tunaweza kuanzia hapo.
Naam, bahati mbaya katika kupekua sijaileta matokeo ya kidato cha pili ya Madunga.
Mhm.
Lakini Madunga Sekondari ni shule ambayo ina matokeo mazuri sana. Kama nilivyosema, form 1, form 4 wao kama nilivyoeleza wana division 1 na 2 peke yake. Division 1 na division 2. Na kwa form 2 ni hivyo hivyo. Division 1 wengi, division 2 wachache. Niliona kwenye YouTube, bahati mbaya sijainakili hapa, lakini ni mazuri kwa ujumla, ni mazuri kama yalivyo ya Sano Technical. Nayo nadhani mhusika ameshawasili, unaweza ukamkaribisha mhusika wa Sano Technical.
Ndo mwenye jukumu hilo. Msikilizaji wa 87.5 FM, kipindi tunaendelea, basi ameingia mdau mwingine hapa, naamini kabisa huyu mdau pia atakuwa na mambo mengi ya kuweza kutuelezea hapa. Karibu madam. Yeye mimi namfahamu kwa jina la Madam Flora Damian Kilwai, lakini na yeye atatuambia yeye ni nani na anatoka wapi. Je, niko sahihi kwa hayo majina?
Uko sahihi sana.
Basi karibu madam.
Asante. Kwa majina naitwa Flora Damian Kirwe, ni mwalimu katika shule ya sekondari ya ufundi Sano au Sano Technical Secondary School ambayo inamilikiwa na Jimbo Katoliki la Mbulu.
Madam Flora Damian Kilwai, karibu sana. Ukiwa umesema kwamba unatoka shule ya Tech. Kwa hiyo msikilizaji angetamani sana kujua hiyo shule ni kitu gani ambacho wanafunzi wanafundishwa kutoka katika hiyo shule.
Asante sana kuniuliza swali nzuri kama hilo. Sano Technical kwanza tunasema inatoa elimu mseto, kwa maana kwamba inatoa elimu ya sekondari ya kawaida na inatoa elimu ya ufundi. Na masomo yanayotolewa katika upande wa ufundi ni somo la umeme au electrical engineering, somo la magari motor vehicle mechanics, na somo la ujenzi ambao tunasema civil engineering. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote anayejiunga na shule ya sekondari ya ufundi Sano au Sano Technical Secondary School anapata elimu ya sekondari na anapata elimu ya ufundi, maana yake nadharia na vitendo. Tunasema kwa wakati mwingine wanasema anapata elimu kichwani na mikononi.
Mikononi, ndio.
Anapata skills au anapata ujuzi. Vile vile mwanafunzi yote anayejiunga na shule ya sekondari ya ufundi Sano anapata ujuzi wa kujiajiri mapema. Maana yake anajifunza stadi za uzalishaji, mfano uzalishaji wa umeme, magari na ujenzi. Hivyo anajipatia maarifa na ujuzi ambao humsaidia yeye kuweza kujiajiri. Vile vile shule hii ni ya muhimu sana hasa katika mazingira ya ajira chache rasmi. Sambamba na hilo, shule ya sekondari ya ufundi Sano, wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo wanasaidia katika kupunguza hatari ya kukosa ajira, kwa sababu wanaweza kuajiriwa katika mfumo rasmi na wanaweza kujiajiri wenyewe katika mfumo usio rasmi. Vile vile mwanafunzi yote anayejiunga na shule ya sekondari ya ufundi Sano pia inasaidia kuongeza kwa motisha ya kujifunza, hasa wale wasiopenda kujifunza nadharia wanaweza kujifunza kwa vitendo baada ya kuona matokeo ya vitendo. Kwa mfano, wanashiriki katika labda kuunganisha nyaya, electrical engineering, katika ujenzi, kwa mfano wanatengeneza matofali, katika motor vehicle mechanics wanashiriki katika vitendo, katika shughuli mbalimbali za vitendo. Kwa hiyo wale wasiopenda kusoma kwa nadharia pia wananufaika kwa kufanya kwa vitendo, ndio wanatumia nini? Mikono. Sambamba na hilo pia wanafunzi wanaosoma Sano Technical Secondary School wanakuwa ni wahitimu wastahimilivu wa kiuchumi, economic reliance, kwa sababu wahitimu hao hata wakati wa mdororo wa uchumi wao wanaweza kujipatia kipato kwa sababu ya kwamba wanaweza kujiajiri wenyewe.
Wenyewe ndio.
Pamoja na hilo pia wanafunzi wanaohitimu shule ya sekondari ya ufundi Sano wanaweza kuendana na fursa mpya, hasa katika mtaala huu mpya wa sasa. Pamoja na hayo pia wanafunzi wanaohitimu shule ya sekondari ya ufundi Sano wao wanaweza kuchangia katika maendeleo ya jamii na maendeleo ya taifa. Kwa sababu wanaweza kushiriki katika shughuli za maendeleo, kwa mfano katika ujenzi wa umeme, miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, miundombinu ya majengo.
Kwa hiyo wao wanakuwa chanzo cha ajira kwa wengine. Asante, naomba niishie hapo, niwakaribishe wazazi, walezi kuwaleta watoto ili waweze kunufaika na kupata maarifa na ujuzi kwa kutumia kichwa na mikono. Asante sana.
Asante sana Madam Flora Damian Kilwa. Na mimi nina swali hapo kwenye upande wa sekondari sina wasiwasi, lakini kwenye upande wa ufundi hapa, vipi mwitikio wa jinsia ya kike?
Mwitikio sio mkubwa sana. Watu wengi wanaona kwamba ufundi kwanza katika kwa uelewa watu wanaona mtu anayesoma ufundi ni mtu ambaye amefeli.
Ndio, ndio, ndio.
Watu jinsi wanavyoelewa, lakini jambo ambalo sio kweli. Vile vile wanaona somo la ufundi ni somo la watoto wa kiume na wala sio watoto wa kike. Lakini sisi sasa tunakuwa ni chachu ya kuielimisha jamii kwamba somo la ufundi linawahusu jinsia zote za kike na za kiume, hasa katika ulimwengu huu wa sasa wa Tanzania ya viwanda.
Asante sana madam, lakini pia kuna swali lingine hapa. Yeye anaomba kuuliza fani za muda mfupi hapo Sanu Technical mnazo na ni za muda gani au ni shilingi ngapi?
Asante. Fani ya muda mfupi tulionayo ni fani ya udereva ambayo inafundishwa kwa muda wa miezi 3 na ada yake ni shilingi 450,000.
Asante sana, maswali yako mengi na kupumzisha kidogo, narudi kwa Padri Yuda. Wanasema, je, mtoto kama amemaliza kidato cha 4 kwenye shule ya serikali na amefaulu na anapenda na kutamani kujiunga na shule ya seminari, je, inawezekana?
Inawezekana kabisa kama ni ana vile vigezo. Kwa mfano amemaliza shule ya serikali, akamaliza kidato cha 4, amefaulu vizuri, inawezekana amepangiwa huko Madongo Kuinama, huko mbali sana, mbali. Mtoto anaweza kuletwa Sanu seminari kama anakidhi vigezo kwamba ni Mkatoliki aliyebatizwa, lakini pia amepata kipaimara na komio ya kwanza, basi anakaribishwa Sanu seminari. Wakatoliki wanaijua hilo, nadhani sio kitu kigeni. Kama kuna swali linalohusu, naona kuna swali lingine aliulizwa mwalimu hapa kuhusu ada ya vyuo vya
Ndio, ndio. Ada ya vyuo ya.
Kuna msikilizaji wetu mmoja alikuwa anauliza kutaka kujua kuhusu ada ya Nangwa na pia kutaka kujua kwa yule ambaye pia hajaenda sekondari na anahitaji kujifunza anaweza kuruhusiwa. Kwa upande wa chuo cha ufundi Nangwa, ada yetu kwa mwaka ni shilingi 1,100,000. Hiyo inajumlisha bweni pamoja na ada, yaani hapo chakula na malazi pamoja na gharama ya mafunzo iko pamoja. Kwa hiyo na hiyo mtu anaweza akalipa kwa awamu na bado anaweza akamudu, sio gharama ambayo ni kubwa sana, anaweza kumudu. Kwa upande wa yule ambaye hajamaliza sekondari na anahitaji labda ameishia shule ya msingi, au kuna kozi ambazo zinaweza kubali. Kwa mfano kozi ya udereva tunampokea mtu sifa ya kupokea udereva awe amemaliza darasa la 7, anaweza kuandika, anaweza kusoma sheria za barabarani, anaweza kusoma alama za barabarani. Hizo tunaweza tunapokea. Lakini kuna kozi zingine ambazo ni lazima mtu ambaye ana idea ya sekondari. Ni kozi, kwa mfano kozi za umeme zile ambazo zinahitaji mtu ambaye ana elimu ya sekondari, kozi za ufundi wa magari au umeme wa magari, ujenzi wa nyumba, ICT, secretarial, tour guiding hizi na hoteli. At least mtu awe amemaliza sekondari, kwa sababu masomo yanayofundishwa kule ni yale ambayo mtu ambaye hajaenda sekondari inampa shida kupata mwanga kwa urahisi, kwa haraka zaidi. Kwa hiyo chuo cha Nangwa kinaendelea bado, kuna nafasi tumetangaza na fursa bado tumetangaza kwa vijana ambao watahitaji kujiunga na chuo cha Nangwa, na ni chuo ambacho kimekuwa kikifanya vizuri sana katika jimbo hili na katika ukanda wetu wa kanda ya kaskazini. Ni chuo kongwe katika utoaji wa mafunzo ya ufundi, Na imepata ubobezi kwa maana ya taaluma pamoja na wakufunzi walioko pale. Asante sana.
Asante sana. Na huyo swali lake moja kwa moja yameelekeza kwa Madam Flora. Yeye anasema anaomba umfafanulie zaidi hapo kwenye kujifunza ujenzi pamoja na ada na vigezo vya kujiunga na chuo. Yeye anaitwa Dani wa Marishi.
Asante. Mwanafunzi ambaye anataka ajifunze ujenzi, kwanza awe amehitimu darasa la saba, maana wanafunzi kwanza wanaopokelewa pale ni wale waliohitimu darasa la saba na wenye ufaulu kuanzia C kwenda juu. Na anapojiunga na taasisi, maanake atasoma elimu ya sekondari na atachukua na fani yake anayoipenda ambayo ndio kama ni ujenzi, basi ataichukua hiyo fani na atachukua na elimu. Kwa hiyo kigezo ni kwamba awe amehitimu darasa la saba na awe amefaulu. Na ada yetu ni shilingi 1,200,000.
Asante sana. Kulikuwa na swali pia la mwingine hapo, naamini kabisa umeshalijibu la kuhusiana na ada. Naamini kabisa msikilizaji atakuwa ameelewa zaidi. Yuyu bado anarudi tu kule seminari, na ama yeye bado ana hamu sana ya seminari. Anaulizia ufaulu sasa wa kujiunga na shule ya seminari ni kuanzia division ngapi na kama ana vigezo vyote.
Aha. Kujiunga na Sanu Seminari kidato, nadhani anazungumzia sasa kidato cha kwanza, ametoka primary school.
Cha kwanza ndiyo.
Wanapokea kwa vigezo kwamba utaenda kambi ya miezi miwili pale, kwanza unajiunga, alafu baadaye wanafanya mitihani. Wale watakaofaulu katika ile kambi, wanaweka kambi kama wanafunzi zaidi ya 400 au 300, wanafanya ile wanaita pre form 1 kwa maana pengine. Sasa kwa wale wanajifunza pale wanaweza kujiunga na kidato cha kwanza, lakini wale watakao taka kujiunga na kidato cha tano pia wanakaribishwa, kama ana division 3 nzuri, ana division 2 na 1. Nadhani na baba rekta pale na walimu wake watamfanyia usaili. Baada ya hapo anaweza kuendelea na kidato cha tano na sita. Unaona, ndio maana kidato cha tano na sita ni wachache, mara nyingi umekuwa wachache sana. Kile kinatokana na kwamba wale wote waliozalishwa ambao unaona kabisa hapa ni division 1 wameenda kwenye shule za serikali. Kwa hiyo sisi wale wa shule zingine za serikali wanakuja kwetu na tunawapika kweli kweli, na wanakuja kupata division 1 sawa na wale wale waliomaliza pale. Kwa hiyo mtu asiogope kuomba kujiunga na seminari au kujiunga na shule ya sekondari Imboru au pamoja na Singe.
Asante sana, narejea tena kwa Madam Flora. Huyu hapa angependa kufahamu. Yeye anasema kwamba mnawapokea wanafunzi wa namna gani? Anasema kuna wale wadada ambao wako majumbani ambao wamekatisha masomo yao ya sekondari kwa matatizo mbalimbali. Anasema je, anaweza kujiunga na shule yenu? Huyu si mwingine ni anapita, anapatikana pande za Kaina Mbulu. Wadada wa namna kama hiyo mnaweza mkawapokea au ikoje?
Hapana, hawa hatuwezi kuwapokea. Wanafunzi tunaowapokea pale ni wale ambao wamehitimu darasa la saba na wamefaulu. Kwa hiyo wanakuja kusoma shule ya ufundi kwa ajili ya kwamba sekondari na ufundi katika fani anayoipenda, kama ni umeme, kama ni magari, kama ni ujenzi.
Na fani hiyo anachagua mwenyewe au anachaguliwa na walimu?
Fani hiyo kwanza tutamfundisha fani zote. Kwanza kutakuwa na orientation course kwa mwezi mmoja kwa fani zote, alafu baadaye yeye ataamua sasa kwamba mimi kwa ona yangu sasa ninapenda magari au napenda ujenzi au napenda umeme. Yeye ataamua, kwa sababu sisi tukimchagulia, maana yake tunaosoma sio sisi, ni yeye anasoma. Kwa hiyo yeye tutampa orientation course ya mwezi mmoja kupitia fani zote, alafu baadaye yeye atafanya maamuzi, na tukihusisha pia na mzazi wake.
Na kwenye fani hizo ambazo ziko hapo shuleni Sanuteki, ni unahisi ni fani ipi ambayo inapendwa sana na wanafunzi?
Siwezi kusema kwamba ni fani ipi ni nzuri, itategemea na uhitaji wa mteja ambaye ndio mwanafunzi. Maana mimi naweza kusema kwamba napenda hii, hiyo ni hitaji langu mimi. Kwa hiyo sisi tunaangalia hitaji la mwanafunzi Moja na mzazi au mlezi wake.
Kwa hiyo mwanafunzi anaweza kuwa ametoka moja kwa moja nyumbani akiwa ameelekezwa na mzazi kwamba kasome fani fulani.
Ndio.
Yawezekana ikawa sio nani yake, kwamba yeye hiyo fani haipendi, lakini kwa sababu kaambiwa na mzazi inabidi aisome.
Sasa hiyo ndio maana kunakuwa na orientation course. Na yeye atasoma na yeye ataona. Baada ya kuona, tutamshirikisha mzazi, tutashauriana ili kuyajenga. Ndio.
Basi narudi tena kwako mwalimu, maswali ni mengi kweli sana. Nasema yeye anaomba umwambie namna gani ya kuweza kujiunga na udereva Nangwa pamoja na vigezo vyake na mafunzo ni kwa muda gani?
Asante sana. Kwa yoyote anayetaka kujiunga na kozi ya udereva katika chuo cha ufundi Nangwa, ni sharti kwanza aombe kwa kuomba kujiunga na chuo cha Nangwa, na sisi tutampa fomu yetu ya kujiunga. Upande wa udereva, chuo cha Nangwa kimesajiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa kozi za udereva wa awali, yaani kwa watu ambao watahitaji kupata leseni daraja B na daraja D. Watakaohitaji kwenda daraja za juu ya hapo, yaani kwa mfano nataka kwenda kuendesha malori au kuendesha mabasi, ni lazima kwanza huo umeshapata hiyo daraja la kwanza na umeshaitumikia hiyo, na kisha baadaye kwenye mfumo utaomba ku upgrade. Kwa hiyo sisi tutakusaidia, tutakufunza kwa miezi 3, utakaa chuoni, utalipa 550,000 na kisha utapata cheti. Cheti chetu tutakusajili kwenye mfumo, tutakuingizia kwenye mfumo wa TRA na utaenda na kabla ya hapo atakuja VECO au jeshi la polisi kwa ajili ya ukaguzi kuona kama umefuzu. Utafanyishwa mtihani. Ukishamaliza mtihani, tutapandisha cheti chako kwenye mfumo na kisha baadaye utaenda kuomba leseni. Na sisi pia kama chuo, kama wadau katika sehemu ya sekta hii ya ufundi kwa maana ya upande wa udereva, tunaweza kumsaidia huyu mwanachuo wetu ili pia asipate tabu katika kuprocess leseni yake. Tunaweza kumsaidia kuprocess akishafanyiwa interview na naamini na VECO ameshafaulu. Kwa hiyo sisi tunaweza kumsaidia yeye pia aweze kupata leseni yake. Kwa hiyo ni fursa nzuri bado tunatoa kwa watu wote ambao wanahitaji kujifunza udereva, na ni nafasi ambayo pia tunatoa kwa uhakika bila kuwa na ubabaishaji katika upatikanaji wa vyeti na kupata leseni.
Asante sana. Narudi pia kwa Madam Flora, yeye anauliza hapo Sanuteki. Sanuteki, je, mnakaribisha imani zote au ni imani ya Kikatoliki tu?
Tunakaribisha wanafunzi wa imani zote bila kuangalia dhehebu. Iwe ni Wakristo, iwe ni Muislamu, wote tunawakaribisha.
Msikilizaji wa 87.5 FM, tukiwa tunaendelea kama nilivyokuambia, unatufuatia kupitia masafa 87.5 FM, lakini pia unatupata mbashara kupitia YouTube channel yetu, andika tu Radio Habari Njema, utatupata moja kwa moja tukiwa tunaendelea na kupata mambo muhimu zaidi kuhusiana na maendeleo ya elimu ndani ya Jimbo Katoliki la Mbulu. Tunaye Padri Yuda Gahale, lakini pia tunaye Madam Flora Damiani, lakini pia mwingine tunaye Mwalimu Hosea Laja ambaye ni mkuu wa chuo cha ufundi Nangwa. Hivyo basi, msikilizaji wa 87.5 FM, unaweza kutuma ujumbe wako au unaweza kupiga simu moja kwa moja kuweza kujibiwa changamoto ulionayo. Yawezekana kuna kitu ulikuwa unakisikia kiendi sawia, lakini kwa muda huu ndo muda wa kuweza kupata jawabu lako. Tunarudi kwako Padri Yuda Gahale. Umepozi mara ya kwanza ukasema baadaye tunaendelea. Tunarudi kwako sasa kiongozi, kuna lolote la kuweza kuendelea?
Kabla hatujaenda sana kwenye mwisho, ningeomba. Unajua ni wana taifa hili limetoa sana wanafunzi wengi sana.
Ndio.
Kwenye ukiangalia kata zetu za Wilaya zetu za Mbulu, halmashauri ya Mbulu mji, kata zake, alafu halmashauri ya Mbulu vijijini kata zake, shule zake, halmashauri ya Hanang, kule Hanang kata zake, halmashauri zetu za Babati. Maeneo haya ukiangalia kwenye renki ya elimu, mkoa wa Manyara ndo namba 2 katika ufaulu. Ni mkoa ule ufaulisha vizuri sana, nambari 2. Sasa hapa kuna shule zinazoongoza ambazo zinatuweka kwenye hiyo namba 2, nyingi ni za jimbo Katoliki la Mbulu. Ukiacha zile za serikali kama Dareda, Yalagaya na kadhalika, lakini kimsingi shule ambazo zinatubeba ni za Kanisa Katoliki jimbo la Mbulu. Nafanya vizuri sana, na wengine wadau wengine wapo pia. Lakini sasa kuna kile kishawishi cha kusema baada ya kufeli form 4 nasema naenda kurudia PC. Ni jambo jema, ni sikatai kwenda kwenye PC au kusafisha cheti au whatever, lakini ningeshauri tu wazazi na wadau wote wanao wale ambao watoto wao wamemaliza kidato cha 4 kwenda vyuo vya ufundi. Hapa hatuna mkuu wa chuo cha Dareda wala chuo cha Audrey kule Kitete. Ningependa kusema chuo cha ufundi Dareda, chuo cha ufundi Nangwa ambaye mkuu yuko hapa, chuo cha ufundi Audrey kule Karatu, ni vyuo ambavyo vinatoa kozi ya muda mfupi na muda mrefu, na hizi za muda mfupi zitamnufaisha mwanafunzi. Kwa mfano aliuliza kuhusu wadada wale wanaomaliza darasa la 7 au wamefika form 4 wamekatisha, aende chuo cha ufundi akajifunze ususi, akajifunze mambo ya urembo, akajifunze mambo ambayo yatamwekea maisha vizuri siku za usoni. Wasikae tu nyumbani. Lakini wale wanaopenda kusafisha vyeti au kufanya PC pia nawashauri kuliko hata kupoteza muda au whatever, lakini ningeenda chuo cha ufundi Audrey kule Karatu, au chuo cha ufundi Nangwa, au chuo cha ufundi Dareda ambavyo vinatoa hizi kozi za muda mfupi. Kule Karatu mpaka umefikia kwa mfano ushonaji tu wanaweza kushona mpaka kanzu ya mapadre sasa, nguo za misa zile. Yaani wame advance na teknolojia, wana vifaa vya kisasa. Bahati mbaya mkuu aliyesema amesafiri, hayuko mkoani Arusha, amesafiri mbali kidogo kwao ni Mara. Lakini nini nilipofika ni teknolojia ya kisasa kabisa ya utengenezaji wa mambo ya ushonaji na mambo ya mapambo na mambo ya urembo. Na haya mambo yanapatia wasichana wasikae tu nyumbani, wakajifunze fani kama hizo. Ni rahisi. Mwalimu amesema shilingi 305,000 kwa muda ule ambao wanajifunza pale au 6. Lakini wasikae tu. Sanu Technical ameeleza ya kwake kwamba yeye ni direct, ni sekondari. Hizi za muda mfupi hapana, labda udereva. Ndio. Lakini wengine wote tunayo nafasi ya kuleta watoto wetu kwenye vyuo vya ufundi. Mkoa wetu huu umenyanyuliwa sana na Kanisa Katoliki jimbo la Mbulu. Basi hao ambao hawajapata vizuri division 1 na 2, na wenyewe jimbo Katoliki la Mbulu sasa lihusike kuwainua kwa maisha yao kwa kusoma fani mbalimbali ili waweze kujiajiri, hata kuajiriwa baada ya akiwa wataalamu, akiwa engineer. Asante sana mtangazaji.
Asante sana Padri. Kabla jama hapo tunarudi kwa mwalimu hapa, mkuu wa chuo. Yeye anaomba kuuliza hapo Nangwa, kwenye fani ya ususi na urembo kuna fani ya muda mfupi na ada yake ni shilingi ngapi? Kuna ada yake ni shilingi ngapi na kuna kama kuna kozi ya muda mfupi. Lakini pia hapo hapo Nangwa mnapokea watu wenye umri wa miaka mingapi kwa kozi ya udereva? Asante sana.
Asante.
Naamini ni hayo kuhusiana na chuo cha Nangwa.
Okay, nianze tu na ile la udereva. Kwa udereva tunapokea mtu ambaye ana miaka kuanzia 18, kwa sababu ili uweze kupata leseni ni lazima kwanza uwe na NIDA na uwe na TIN. Kwa hiyo huwezi kuwa na NIDA kama hujafikisha umri wa miaka 18 na huwezi kuwa na TIN kama huna NIDA. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kuwa mwanafunzi ni lazima kwanza awe na NIDA na awe na TIN, na hizo zinapatikana kuanzia umri wa miaka 18. Kwa hiyo hiyo ni kwa watu wa udereva.
Kwa upande wa kozi za ususi, sisi tunatoa package tatu kwenye mambo ya ususi, na tuna ususi na tuna urembo na tuna mapambo. Kwa hiyo mwanafunzi wetu anayekuja kwenye kozi hiyo anakuwa na package zote hizo tatu. Anajifunza ususi, anajifunza mambo ya urembo na mambo ya mapambo. Anatoka akiwa na package zote kamili. Na kwa kozi hiyo ni kozi ya miezi 6. Kwa miezi 6 mwanafunzi wetu anatoka akiwa complete, anaweza kwenda kufungua saluni yake, anaweza kufanya mapambo kwenye eventi, kwenye matukio mbalimbali vizuri, na anaweza kuwa na amejiajiri kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha. Kwa miezi 6 tu anakuwa yuko kamili, amekamilika kwenye upande huu wa mambo ya urembo na ususi na mapambo. Na tumetoa wanafunzi wengi katika sekta hiyo na wamekuwa wakifanya vizuri, na wengi wametoka hapo wameenda kwenye shughuli. Hakuna anayekaa nyumbani sasa. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tumewasaidia Watanzania.
Asante sana msikilizaji, naamini sasa utakuwa umepata na utakuwa umepata mwanga. Tukiwa tunaelekea mwishoni, tunarudi tena kwako Padri Yudagare.
Asante sana, tunaelekea mwisho mwisho mwisho, labda kila mmoja atahitimisha.
Ndio.
Labda ni mwanze na mwalimu madam, alafu mwalimu, alafu na mimi nitahitimisha wa mwisho kabisa.
Asante sana madam, basi karibu katika kuhitimisha.
Asante sana. Ni labda nihitimishe kwa kusema kwamba shule ya sekondari ya ufundi Sanu huandaa vijana wasiosubiri ajira bali kujiajiri, huongeza uhuru wa kiuchumi kwa wahitimu, ni suluhisho la vitendo dhidi ya tatizo la ajira kwa vijana. Hivyo natoa rai kwa wazazi, walezi kuwaleta watoto katika shule ya sekondari ya ufundi Sanu au Sanu Technical Secondary School ili waweze kunufaika na fursa hiyo ya ufundi na elimu ya sekondari kwa ada ile ile, na watoto wanahitimu au wanafunzi wanahitimu wakipata vyeti viwili, cheti cha sekondari na cheti cha ufundi. Asante sana.
Asante sana. Basi kwa niaba ya msikilizaji pia, yawezekana mwingine akiwa anatusikia anafuatilia sasa hivi, yawezekana asijue Sanu Technical iko wapi na anahitaji kupata ufafanuzi zaidi. Mnapatikana vipi?
Asante. Sanu Technical inapatikana wilaya ya Mbulu, halmashauri ya mji wa Mbulu, karibu na kanisa kuu la Katoliki jimbo la Mbulu.
Hakuna mawasiliano ambapo labda kuna mtu anataka kupata zaidi ufafanuzi kwa muhusika.
Asante. Tunapatikana kwa kutumia email yetu ambayo ni sanutechsecondary school@gmail,
Ngeirudia tena.
sanutechsecondary school@gmail.com.
Asante sana msikilizaji. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kupata mawasiliano zaidi au kuuliza zaidi, email tayari madam ameishaitoa, lakini pia ameweza kutoa location shule ilipo kwamba inapatikana Jimbo Katoliki la Mbulu au halmashauri ya mji wa Mbulu, maeneo ya Sanu karibu na kanisa la Sanu, kanisa kuu la jimbo. Kwa hiyo ukifika hapo tukiuliza Sanu Tech iko wapi, watakwambia ile pale. Basi moja kwa moja tunahamia tena kwako mkuu wa chuo. Naamini utakuwa na mengi zaidi ya kuweza kuelezea tunapofikia tamati. Karibu.
Asante sana. Mimi kwangu napenda kutumia fursa hii ninapohitimisha, kwanza kwa kuwakaribisha wadau wote wa elimu kwamba chuo cha ufundi Nangwa ni chuo ambacho ni suluhisho kwa sekta ya ufundi katika ukanda wetu huu. Ninasema hivyo kwa kujivunia kabisa na kuamini ninachokisema kwamba waliojiunga na Nangwa na wakamaliza chuo cha ufundi Nangwa hakuna aliyewahi kujuta. Na nakuhakikishia hata wewe Mtanzania ambaye utajiunga na chuo cha ufundi Nangwa utafurahia mazingira bora ya mafunzo na utajisikia vizuri kwa kile ambacho unagharamikia kwa kulipia. Ninawakaribisha kwa sababu bado tuna fursa kuwapokea vijana ambao bado hawajapata mwelekeo, kwamba baada ya matokeo ya kidato cha 4 kutoka, Tumefungua dirisha kwa ajili ya kuendelea kupokea wale ambao bado hawajapata nafasi ya kuendelea, lakini hata wale ambao wamepata nafasi ya kuendelea tunatoa fursa kwa kozi zile za muda mfupi waje wajifunze, badala ya kukaa nyumbani kwa miezi zote hizi wakisubiri kwenda form 5. Bado chuo cha Nangwa kinawapa fursa vijana wasikae tu nyumbani, waje wapate ujuzi. Kuna ujuzi kama ya udereva, kuna ujuzi kama ya ufundi wa nani, kujua kompyuta, graphics kwenye mambo ya kompyuta, web design, video production. Hizo wanaweza mambo ya ususi wanaweza kujifunza kwa kipindi hichi chote ambacho mwanafunzi anasubiri kwenda form 5. Asikae tu akapoteza muda, ni mali. Kwa hivyo wachangamkie hii fursa na wakaribisha, na sisi bado tunafungua mlango na tunapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, kama kuna jambo ambalo unafikiri kwamba unahitaji ufafanuzi au unahitaji kujua kuhusu chuo cha ufundi Nangwa, usisite kuwasiliana nasi. Piga simu namba 0784 26 43 85, 0784 26 43 85. Hakika ukijiunga na chuo cha ufundi Nangwa hautajutia maamuzi yako. Karibu sana.
Asante sana mwalimu kwa kuweza kutuelezea zaidi kuhusiana na chuo cha ufundi Nangwa, na tunarejea kwako Padri Yuda Gale.
Asante Mr. Msonga.
Na ndo mimi mwenyewe.
Kama nilivyosema pale mwanzoni, sasa ni mara yangu ya tatu kuja kwenye studio hii kuelezea hii sekta ya elimu. Na leo kwa kweli kama nilivyoeleza tangu mwanzo kuhusu idadi ya wanafunzi wetu ilivyoongezeka kutoka tulipokuta ile 2022 mpaka leo ile tulipo, idadi ya ufaulu wetu, sehemu ya ufaulu mkubwa ambao wanafunzi wamepata kwa asilimia, unaona kabisa unapata division 1 shule zetu zote wanafunzi 70% wanapata division 1. Alafu wale wengine wanagawana gawana, hamna zero. Kwa hiyo kuna tu nyingi hapo ambayo inafika 80, ile nyingine inamalizia tu. Kwa hiyo maana yake ufaulu wetu sasa umekuwa mkubwa sana. Na ukiona ranking kwenye wataalamu wanavyoweka ranking zao kwamba wote tumeingia kwenye A na wachache wako kwenye B kwenye ranking, kwenye wanaita nini? Wanaita grading, grade. Wakiweka grade tuko kwenye A na B. Kwa hiyo tuko vizuri sana kwenye ranking. Hata Sanu Technical watu walikuwa na hawaielewi vizuri, lakini wale waliosoma pale kwa mwaka huu kidato cha pili ambacho wanaenda cha tatu walipata division 1 11, division 2 9, division 3 6. Unaona kabisa kwamba sasa Sanu Technical na yenyewe inaanza kupanda. Imepanda kutoka ilipokuwa kwenye grade ya C, sasa imekwenda kwenye B, ambayo imekuwa shule nzuri, shule ya tatu kutoka juu. Ukiacha Sanu Seminary, ukiacha Anna Gamazo, ukiacha Anna Gamazo yenyewe iko pale inaingia Sanu Technical. Kwa hiyo kwa maana ya taaluma kupata tumefanya vizuri sana. Lakini nirudie tena hii sekta, sehemu ya chuo cha ufundi, ndio mahususi sana leo, ndio maana leo tumekuja pamoja na watu wa vyuo vya ufundi. Basi baada ya Dareda amesafiri na kule Audrey amesafiri, lakini vyuo vyetu, wasikilizaji, naomba msiache kuviomba, mkasome taaluma ya ufundi, uwe fundi wa jambo fulani. Mwalimu ameelezea kuhusu ususi, kuhusu marembo, kuhusu na nini kingine na mapambo. Siku hizi hata kwenye sherehe ndogo tu ya harusi au msiba ataitwa mtaalamu kwenda kupamba, na unalipwa hela, kama ni 20,000, 30,000, 50,000 ni hela. Kwa hiyo utakuwa mtaalamu kwenye kijiji chako. Wanapotengeneza harusi, mapambo, kwenye nini, mapambo. Na yale mambo sasa yanasomewa. Kunyoa kichwa cha mtu unasomea, kupamba na kusuka kinywele ya wanamama unasomea. Kwa hiyo unaona jambo jema sana. Unasoma pale, unaenda saluni za Babati unaajiriwa haraka, unaenda saluni za Katesh unaajiriwa, unaenda saluni za Karatu unaajirika, kuliko binti kukaa nyumbani tu. Kwa hiyo nadhani kwa maelezo hayo yale yote yaliyofanyika kwa miaka mitatu, Ni kwamba tumefanikiwa sana kwa kiwango kikubwa, na naamini Baba Askofu sasa anaweza kupokea taarifa yetu kwamba kwa miaka mitatu tumefanya haya na haya, sasa tuendelee mbele, tunafanya nini? Lengo letu ni kuongeza shule za msingi na awali, lakini pia ubora katika shule zilizopo. Lakini pamoja na hayo niongezee kidogo, Ana Gamazo na Karatu kule na mahali pengine Madunga wanaendelea na ukarabati na miundombinu mipya. Wanajenga hosteli ya kisasa ya wasichana pale Endarofta kwa mapato ya ndani, lakini pia wanajenga kule Anagamazo dining kubwa na madarasa mawili na bweni lingine. Kwa hiyo hayo hayo mapato yanaunganishwa, yanaendelea kujenga miundombinu katika shule zetu. Na wengine kote tunajipanga vizuri, kama kuna tatizo lolote, na sisi kwamba si malaika, tunaweza kuwa na mapungufu hapa na pale kutoka shuleni kwenye management na kadhalika, lakini tunaamini kwamba yote tuliyofanya tumeyatekeleza, tuliyopanga tumeyatekeleza, tunaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye idara yetu ya elimu. Mtangazaji, nakushukuru sana, na Radio Habari Njema nawashukuru kwa ujumla kwa kutusaidia kutangaza mara nyingi. Radio kubwa kabisa katika eneo letu hili la Mbulu, Babati, Hanang na kwingineko. Basi na wazazi wote wanaonisikia na watakaoendelea kusikiza kipindi hiki, basi naomba mtuunge mkono kwenye hili. Asante sana.
Asante sana Padre Yuda Gahale, nikushukuru sana. Lakini pia wewe mzazi ambaye ulioko nyumbani unatufuatilia kupitia masafa 87.5 FM, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Ndipo tunafikia mwisho wa mada yetu. Naamini kabisa yako mengi ambayo umeweza kujifunza, lakini pia mwalimu mkuu wa chuo kutoka Nango ametoa mawasiliano. Kwa hiyo kama utakuwa na dukuduku, basi moja kwa moja unaweza ukamtafuta. Lakini kwa Santeki Madam Flora alitoa email, lakini pia kuna nambari hapa unaweza ukapiga moja kwa moja kwa kuweza kupata maelekezo ambayo kwa nambari 0784 72 46 52. Narudia 0784 72 46 52, au kwa nambari nyingine 0786 74 99 00. Narudia 0786 74 99 00. Msikilizaji wa 87.5 FM na ninyi wageni wangu ambao umetufikia hapa kwa siku ya leo, na mimi kwa niaba ya timu nzima ya Radio Habari Njema nipende kuwashukuru sana kwa sababu hii elimu ambayo tumeipata kwa siku hii ya leo, yawezekana mwingine angeweza kuipata kwa miaka 4, lakini sisi tumeweza kuipata kwa muda wa dakika chache tu. Ni jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mrudiko uko majumbani au kwenye majukumu yenu, Mwenyezi Mungu akawatangulie.
Asante sana.
Basi msikilizaji wa 87.5 FM, tulikuwa naye Padre Yuda Gahale, lakini pia na Madam Flora Damian Kirwai pamoja na Mwalimu Hosea Laja, na mimi mwenyewe ni Laurent Msonga. Tukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Radio Habari Njema. Nikurudishe kwa Sala na Valana kuendelea na matangazo. Kwako Sala na Valana.